Karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wandugu wapenzi watazamaji, kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare, pia una like ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media ikikupeperushia habari tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, basi kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu ya Kwetu Kivu Media, hakikisha unafanya vile ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Hao kama unataka habari zaidi, jiunge na chaneli yetu na group yetu hapo chini ya WhatsApp ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Ingia hapo chini ya titre ku description na upate lien itakuandikia directement mu groupe yetu ya WhatsApp ya Kwetu Kivu Media ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Kwetu Kivu Media inakupatia habari za mchana, asubuhi, mchana na magharibi. Baki nasi ili upate habari zinazoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kundi la wakimbizi 258 wa Kongo wamerejea nyumbani kutoka Angola na kupelekewa katika mji wa Tshikapa, mji mkuu wa jimbo la Kasai. Hatua hii ni sehemu ya mpango unaoendelea wa kurejesha kwa hiari raia wa Kongo waliokimbilia nchi jirani kutokana na mzozo mbaya uliokumba eneo la Kasai kati ya mwaka 2016 na mwaka 2019. Mpango huu wa kurejesha wakimbizi unasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa ushirikiano na serikali za Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na mashirika mengine ya kibinadamu. Wakimbizi hawa walikuwa wakiishi katika makazi ya wakimbizi ya Lóvua nchini Angola ambako maelfu ya Wakongo walitafuta hifadhi wakati wa kilele cha mzozo wa Kasai. Mzozo wa Kasai ulisababishwa na mivutano kati ya serikali na wanamgambo wa kienyeji. Ulisababisha maafa makubwa ikiwemo vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 1.4 kuyahama makazi yao. Wengine kama hawa waliorejeshwa walivuka mpaka na kuingia Angola kutafuta usalama. Safari ya kurejea nyumbani. Safari ya kurejea kwa wakimbizi hawa imejaa hisia mseto za furaha ya kurudi nyumbani na wasiwasi kuhusu mustakabali wao. Walisafirishwa kwa malori kutoka Angola hadi kwenye mpaka na kisha kuendelea na safari hadi Tshikapa. UNHCR na washirika wake wametoa msaada wa awali kwa wanaorejea ikiwa ni pamoja na vifaa vya msingi vya nyumbani, chakula na kiasi kidogo cha fedha ili kuwasaidia kuanza maisha yao mapya. Hata hivyo, changamoto kubwa zinawakabili wakimbizi hao wanaorejea. Wengi wao wamekuta nyumba zao zimeharibiwa na mali zao kuporwa wakati wa mzozo. Hali ya kiuchumi katika eneo la Kasai bado ni tete na fursa za ajira ni chache. Miundombinu kama barabara, shule na vituo vya afya nayo iliathirika vibaya na inahitaji ukarabati mkubwa. Wito wa msaada na matumaini ya amani. Mashirika ya kibinadamu yanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongeza juhudi za kuwasaidia wakimbizi wanaorejea ili waweze kujijenga upya na kuwa na maisha bora. Msaada mwendelevu unahitajika katika sekta ya makazi, elimu, afya na kilimo ili kuhakikisha kuwa wanaorejea wanaweza kujitegemea na kuchangia katika ujenzi wa amani na maendeleo katika eneo la Kasai. Licha ya changamoto zilizopo, kurejea kwa wakimbizi hawa ni ishara ya matumaini kwamba hali ya usalama inaimarika taratibu katika eneo la Kasai na kwamba amani ya kudumu inaweza kupatikana.
Kwa wengi, kurudi nyumbani ni hatua muhimu ya kufunga ukurasa wa machungu ya ukimbizi na kuanza upya katika nchi yao. Hali ya kibinadamu yazidi kuwa mbaya kwa wakazi waliorejea Baswaga licha ya kurejea kwa utulivu wa kiasi katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa uongozi wa Baswaga, eneo la Lubero mkoani Kivu Kaskazini. Hali ya kibinadamu kwa wakazi waliokuwa wamekimbia makazi yao inazidi kuzorota. Ripoti kutoka vyanzo vya habari vya ndani na mashirika ya kiraia zinaonyesha kuwa maelfu ya watu wanaorejea wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa mahitaji ya msingi, huku usalama ukiendelea kuwa tete. Mwezi uliopita, operesheni za pamoja za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na yale majeshi kutoka Uganda UPDF ziliwezesha kurejeshwa kwa udhibiti wa serikali katika baadhi ya vijiji na hivyo kuhamasisha kuanza kwa wakazi kurejea taratibu. Hata hivyo, matumaini ya kurejea katika maisha ya kawaida yamefifia haraka kutokana na changamoto kubwa zilizowakabili. Wakazi wanaorejea wanakuta makazi yao yameharibiwa au kuporwa na miundombinu muhimu kama vile shule na vituo vya afya imeathirika vibaya. Ukosefu wa makazi salama unalazimu wengi kuishi katika mazingira magumu na hivyo kuwaweka katika hatari ya magonjwa. Upatikanaji wa chakula ni changamoto kubwa. Mapigano yaliyotokea yalisitisha mashughuli za kilimo ambalo ni tegemeo kuu la kiuchumi kwa jamii wa eneo hilo. Aidha, ripoti zinaonyesha kuwa mzunguko wa bidhaa za biashara umetatizika na kusababisha kupanda kwa bei za chakula vichache vinavyopatikana sokoni. Hali hii inazidisha baa la njaa na utapiamlo hasa miongoni mwa watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. "Tulikimbia vita tukitarajia usalama, lakini sasa tunarejea kwenye njaa," alisema mama mmoja mkazi wa eneo hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya kiusalama. Nyumba yangu ilivunjwa na sina hata mbegu ya kupanda kwa ajili ya msimu ujao. Zaidi ya hayo, hali ya usalama bado ni ya wasiwasi mkubwa. Tishio la shambulizi kutoka kwa makundi mengine yenye silaha, hususan waasi wa ADF, linaendelea kuwakumba raia. Matukio ya hivi karibuni ikiwemo mauaji ya raia yaliyoripotiwa mapema mwezi Agosti katika eneo la Baswaga yanazua hofu na kutokuwa na uhakika na hivyo kuzuia urejeaji kamili wa shughuli za kijamii na kiuchumi. Mashirika ya kibinadamu yatoa wito wa kuongezeka kwa misaada ya dharura ili kukabiliana na mahitaji yanayoongezeka. Kuna uhitaji ili kukabiliana na mahitaji yanayoongezeka. Kuna uhitaji wa haraka wa chakula, malazi, huduma za afya na maji safi. Hata hivyo, upatikanaji wa maeneo yaliyoathirika bado ni changamoto kutokana na usalama mdogo na hali mbaya ya barabara. Viongozi wa eneo hilo wanaziomba serikali kuu ya jumuiya ya kimataifa kuangalia kati kwa haraka ili kuleta utulivu wa kudumu na kutoa msaada wa kibinadamu unaohitajika ili kuwezesha wakazi wa Baswaga kujenga upya maisha yao. Bila ya hatua za haraka na za kuratibiwa, hali ya kibinadamu katika eneo hilo iko katika hatari kubwa ya kuwa janga kubwa zaidi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza Alhamisi Agosti tariki 14 mwaka 2025 kwamba limefanikiwa kuzuia mashambulio lililopangwa na wanamgambo wa kundi la CRP linaloongozwa na aliyekuwa kiongozi wa kivita Thomas Lubanga.
Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, wapiganaji wa CRP walikuwa na lengo ya kutekeleza mashambulizi katika jimbo la Ituri, eneo ambalo tayari limekuwa na miongo kadhaa ya migogoro ya kikabila na mapigano ya wanamgambo. FARDC imesema kuwa operesheni zake zimefanikiwa kuvuruga njama ya kundi hilo za kuvuruga jimbo na kufufua migogoro ya kiutambulisho. Madai haya yanakuja wakati ambapo hali ya usalama katika jimbo la Ituri imekuwa ikizorota huku kukiwa na ripoti za mapigano ya mara kwa mara kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na makundi mbalimbali yenye silaha. Mapema mwezi huu mapigano makali yaliripotiwa kati ya FARDC na wapiganaji wa CRP katika eneo la Djugu na kusababisha vifo vya watu kadhaa wakiwemo wanajeshi na raia. Kundi la CRP lililoanzishwa na Thomas Lubanga baada ya kuachiliwa kutoka mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambako alifungwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita limezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa mamlaka za Kongo na jumuiya ya kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na viongozi wa eneo hilo wameshutumu kundi hilo kwa kujaribu kurudisha nyuma juhudi za amani na upatanisho katika jimbo la Ituri ambalo lina utajiri mkubwa wa maliasili. Viongozi wa kisiasa katika jimbo la Ituri akiwemo rais wa bunge la mkoa amelaani vikali vitendo vya CRP wakisema vinahujumu juhudi zote za kuleta amani ya kudumu. Wananchi wa Ituri ambao wameteseka kwa muda mrefu kutokana na ghasia wanaishi kwa hofu ya kuzuka upya kwa mapigano makubwa. Thomas Lubanga ambaye aliwahi kuwa na ushawishi mkubwa katika siasa ya medani ya kivita vya Ituri mwanzoni mwa miaka ya 2000 anaonekana kujaribu kurejea tena kwenye ulingo wa siasa na usalama kupitia kundi lake jipya la waasi. Hata hivyo, FARDC imesisitiza kuwa itaendelea na operesheni zake za kijeshi ili kukabiliana na makundi yote yenye silaha yanayotishia usalama wa raia na mamlaka ya serikali katika eneo hilo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa kundi la CRP kuhusu madai haya ya FARDC. Hali katika jimbo la Ituri inaendelea kuwa tete huku kukiwa na wasiwasi kwamba matukio ya hivi karibuni yanaweza kusababisha duru mpya ya umwagaji damu na ukosefu wa utulivu. Wasiwasi na hofu vimetanda miongoni mwa wakazi wa eneo la Walikale mkoani Kivu Kaskazini kufuatia hatua ya waasi wa muungano Alliance Fleuve Congo AFC na M23 kuanzisha ngome mpya ya kijeshi kwenye mlima Machumbi. Ngome hiyo iliyoanzishwa tangu Jumapili Agosti tariki 11 mwaka 2025 imezua taharuki ya kuzuka upya kwa mapigano makali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya ndani na ripoti kutoka shirika la habari, waasi hao wameonekana wakijiimarisha katika eneo la juu ya mlima Machumbi karibu na jiji la Ngenge katika tarafa ya Waloa Yangu. Kuwepo kwao katika eneo hili kimkakati unawapa uwezo wa kudhibiti vijiji kadhaa vinavyozunguka mlima huo vikiwemo Ngenge, Kisimba na Bukumbirwa. Wakazi wa maeneo hayo wameelezea hofu yao kubwa, wakihofia kuwa uwepo wa waasi wa M23 hao utachochea mapigano mapya kati yao na jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wanamgambo wa Wazalendo. Hali hii inawaweka raia katika hatari na hatari ya kubaki katikati ya mapigano na kusababisha wengine kuanza kuyahama makazi yao kwa kuhofia usalama wao. Tunaishi kwa hofu kuwaona waasi wakiwa wameweka kambi yao kwenye mlima Kunatufanya tujisikie hatuna usalama wowote. Tunaogopa makabiliano yanaweza kuanza wakati wowote, alisema mkazi mmoja wa eneo hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sababu ya kiusalama. Hatua hii ya AFC na M23 imekuja kufuatia wiki kadhaa za mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi hawa na wanamgambo wa Wazalendo katika maeneo mbalimbali ya Walikale. Mapema mwezi Agosti kulitokea mapigano makali karibu na eneo la Kashebere. Hali katika eneo la Walikale imekuwa tete tangu waasi wa M23 walipoteka mji mkuu wa eneo hilo mwezi Machi mwaka 2025. Licha ya juhudi ya kidiplomasia za kikanda na kutafuta amani na makubaliano ya kusitisha mapigano, hali ya usalama imeendelea kuzorota. Hadi sasa hakujatolewa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la FARDC na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wala ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kuhusu hatua hii mpya ya waasi wa AFC M23 kwenye mlima wa Machumbi. Hata hivyo, mivutano ya hivi karibuni inaashiria uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia katika eneo hili ambalo tayari imeathiriwa vibaya na miongo kadhaa ya migogoro. Mashirika ya kiraia yanatoa wito pande zote zinazohusika kujizuia na kuepuka vitendo vinavyoweza kuhatarisha maisha ya raia wasio na hatia.